Alhamdulillah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikuna wa ba'd. Ayuha al-ikhwa, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah faqad faza al-muttaqun. Baada kumshukuru Allah tabaraka wa taala, pia kumtakia ziada ya rehma Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wasia ndugu zangu pia kuihusia nafsi yangu tumche Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ili tuwe salama mbele ya Allah kesho itatupasa tuwe na sifa ya uchamungu. Ndugu zangu, tumeletwa na Allah kwenye huu mgongo wa ardhi kwa malengo maalum. Sio kwa malengo hayo tu, pia mimi na wewe mbele ya Allah tuliwekeana mkataba au makubaliano, makubaliano ambayo yana vipengele vya kila upande moja katika hizi pande mbili anapaswa kuyatekeleza hayo ambayo wamekubaliana. Sisi tuna vipengele ambavyo tunapaswa kuvitekeleza ili kuhakikisha usalama wetu mbele ya Allah kesho. Pia na Allah ana vipengele ambavyo yeye anavitekeleza kwetu sisi ili kuturahisishia kutekeleza yale ya kwetu ambayo sisi na yeye tumekubaliana. Kama ambavyo swali ambalo mimi na wewe tuliulizwa na mimi na wewe tukakubali, Allah tabaraka wa taala tuliuliza, alastu birabbikum, mimi sio Mola wenu, mimi siye mlezi wenu. Wote tulikubali tukamwambia Allah, bala, ni sahihi, ni kweli, wewe ndiye mlezi wetu. Lakini aya inaendelea sema, na kuulizeni haya ili kwenye kikao cha pili baada ya hichi msije mkadai ya kwamba mlighafilika juu ya haya tuliyekubaliana, au msije mkasingizia kwamba kuto kutekeleza tuliyekubaliana sababu ni baba zenu na babu zenu. Ndugu zangu, anwani ya hotuba yetu ya leo itakuwa na kichwa cha habari kisemacho amana na fadhila au thawabu au faida atakazopata mwenye kutekeleza amana. Ndugu zangu, tumeingia makubaliano ambayo ni sehemu ya amana baina yetu sisi na Allah tabaraka wa taala, ya kwamba kwenye huu mgongo wa ardhi tutaishi vile ambavyo yeye anataka kwenye mambo yetu yote, bila ya kubagua ya kwamba hichi kitafanya kazi dini ya Allah, hichi kitatumia akili yangu, ya kwamba tutaishi vile ambavyo Allah yeye anataka tuishi. Hii ni amana. Ndio maana Allah asema inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanat ila ahliha, hakika ya Allah anawaamrisheni ninyi mtekeleze amana kwa kila anayepasa kupewa ile amana yake. Amana ni uwanja mpana ambayo hautoshi hata siku nzima kuzungumzia amana. Inaweza ikawa amana ya dhati ya mtu, wewe mwenyewe kama wewe au mimi kama mimi. Mwili wangu mimi na amana ambazo nazotakiwa mimi kuhudumia huu mwili, amana. Familia ambayo mtu anayo ni amana, anapaswa atekeleze zile amana ambazo yeye kama yeye kapewa hiyo familia. Amana. Kazi kwa maana ya kazi ya mtu aliyekuwa nani, amana. Allah anataka aone hii amana ya kazi ya mtu aliyempa, anaitekelezaje hii amana? Amana. Kwa hiyo amana ni uwanja mpana mno. Chukulia amana kwenye sehemu moja tu baina yetu sisi na Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la imana liman la amanata la, hana imani kamili, hatakuwa na usahihi wa imani mtu yeyote ambaye hatekelezi amana anayokuwa au aliyekuwa nayo. Hatohesabika kuwa ni muumini yule ambaye si mwaminifu. Sisi tunajiita kwamba ni waumini wa dini ya Kiislamu, amana. Je, kweli sisi tumetekeleza amana ya imani yetu? La imana liman la amanata la, hana imani kamili mtu yeyote ambaye haaminiki, hawezi akawa na imani sahihi. Pia Mtume asema wala dina liman la ahda la, hatakuwa na dini yake sahihi mtu yoyote ambaye atakapokuwa ameahidiana na mtu akaacha kutekeleza ile ahadi, dini yake itakuwa na mapungufu. Amana. Ndugu zangu, Mtume ndiye mwalimu wetu anayepaswa kusikilizwa, na anachokisema yeye hakina aina yoyote ya sehemu yoyote ya mtu kugomea. Atakayegomea maelekezo na mafundisho ya Mtume amejitoa mwenyewe kwenye dini. Anasema sallallahu alayhi wasallam akituambia mimi na wewe, idhmanu li sittan min anfusikum, nipeni dhamana ya kuhakikisha mtavitunza, ya kuhakikisha mtavilinda, ya kuhakikisha mtavitekeleza kwenye kuvipeleka kwenye uhalisia wake vitu sita kutoka kwenu ninyi. Idhmanu li sittan min anfusikum, nipeni dhamana ya kuvitunza, ya kuviendesha katika mlolongo uliokuwa bora vitu sita, lakini vyote hivi min anfusikum, vilivyomo kwenye nafsi zenu wenyewe. Amana. Mtume akatupa faida iwapo mtu atavitekeleza hivi vipengele sita ambavyo kavipewa na Allah, aweze kuviendesha vile ambavyo Allah anataka vipelekwe. Mtume asema adhman lakumul janna, mimi nitakuchukulieni dhamana ya kukupelekeni peponi. Vitu sita tukivitekeleza, vitu sita tukavipeleka ambavyo Mtume anataka umma wake uishi hivyo, tujihakikishie ya kwamba Pepo sisi ni mali yetu. Sasa geuza kinyume chake. Tutakapokwenda kinyume, tukipelekwa motoni, tusije tukamlaumu mtu. Ni matunda tuliyesababisha sisi wenyewe. Cha kwanza Mtume asema ambacho mtu anapaswa akilinde. Namba moja, sema isdiqu idha hadathtum, kuweni wa kweli, zungumzeni yaliyekuwa ya kweli, semeni yaliyekuwa ya kweli pale mnapozungumza. Utakapoongea hakikisha utakachokisema ni ukweli. Ukifanya hivi katika hii namba moja, hakikisha wewe na Mtume mmewekeana makubaliano ya pepo. Ukweli kwenye maneno, sidqul kalam. Mbili, akasema wa aufu, na tekelezeni, idha wa'adtum, pale mnapoahidi. Ukiahidi kitu chochote ya kwamba utakifanya, usiende kinyume na kile ulichoahidi kukifanya. Sisi tumemwahidi Allah ya kwamba tutaishi anavyotaka yeye kwenye mgongo wa ardhi. Tunachokifanya ni kinyume. Sasa kila mmoja anapaswa ajiangalie yeye mwenyewe. Tatu, nasema wa addu idha utmintum, na tekelezeni ya kile mlichopewa muweze kukiwasilisha sehemu, kifikisheni kile ambacho mlichoaminiwa. Ala sabili mithal, kila mmoja ana sehemu ambayo aliyejiweka kwa ajili ya kutafutia riziki, na huyu ambaye anayekwenda kusaini ili yeye apate kile ambacho Allah amekipitisha kama sehemu ya riziki yake, wamekubaliana juu ya majukumu anataka huyu afanyiwe ili atoe ule tunayeita mshahara. Kila mmoja anapaswa ahakikishe yale majukumu yake yanakwenda kwa mujibu wa kanuni ambazo wamekubaliana wao kama wanadamu. Lakini ujue hiyo kazi unaifanya au hizi kazi tunazozifanya, hakuna mtu aliyepata kwa elimu yake, hakuna mtu aliyepata kwa ujanja wake, ni fadhila ya Allah tabaraka wa taala. Aliyetupa ni Allah. Nne, sema hafidhu furujakum, na zilindeni tupu zenu, zilindwe tupu ili zihakikishe zinakwenda sehemu husika na kwa namna halisi inayotakiwa na sheria, zilindwe. Kama kwenye riwaya nyingine Mtume asema hakuna fitina mbaya niliyeiacha kwenye umma wangu ambayo ina madhara makubwa katika umma wangu, na watakayepenye ni wachache mno, kama vitu viwili. Cha kwanza akasema ni kinachoitwa fedha, ni wachache watakayepenya kwenye hichi. Cha pili akasema ni tupu, ni wachache watakayepenya kwenye hichi. Sasa kuzilinda tupu. Umma wa Muhammad hivi sasa una kila aina ya madhambi ambayo umma zilizopita ziliangamizwa, sisi tunayafanya. Ndugu zangu, haya ni sehemu ya yale ambayo Mtume ametupa dhamana ya kutupeleka peponi iwapo tutayachunga. Lakini sita akasema waghadhu absarakum, funikeni macho yenu mnapokuwa mnatazama.
Unachokiangalia ni kile kilichomo kwenye sheria ya Allah tabaraka wa taala. Nje ya hapo usiangalie ambacho hakikuhusu. Lakini sita, asema wakufu aidiakum, na lindeni au zuieni mikono yenu isiweze kuleta madhara kwa watu. Haya mambo sita, iwapo kila mmoja atayalinda, kila kimoja kikaenda vile ambavyo Mtume anataka kipelekwe, hakikisha mbele ya Allah tabaraka wa taala kesho utakuwa na hoja ya kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulisema atakayeyafanya haya utampeleka peponi. Bimaana baadhi ya matendo hayatoangaliwa, wewe utakwenda peponi bila ya kizuizi. Tumwombe Allah tabaraka wa taala tujalie kuwa miongoni mwa hao. Ndugu zangu, amana, kwa maana ya amana kwa upana wake, ni jukumu la kila Muislamu kuhakikisha anatekeleza. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, in kuntum tuhibbuna ayuhibbakumullah wa rasuluhu, iwapo kweli ninyi mtakuwa mnapenda ya kwamba Allah na mtume wake awapende ninyi. Iwapo mtu anapenda au anataka apendwe na Allah na mtume wake, fahafidhu ala thalathi khisalin, basi chungeni mambo makuu matatu. Yakichungwa haya matatu, utakuwa umehodhi mapenzi ya Allah kwako na mtume wake. Sasa kinyume chake, iwapo utayakiuka, geuza kinyume chake itakuwaje? Ambaye yanafanana na hadithi iliyopita. Ya kwanza nasema sidqu alhadith, kuwa na maneno ya kweli, kuzungumza yaliyokuwa sahihi, sidqul hadith. Mbili, Mtume asema wa addu au adau al-amana, na kutekeleza amana kwa maana zote pana za amana, ima amana baina yetu sisi na Allah au amana baina yetu sisi na wanadamu wenzetu, zote ziingie kwenye neno amana. Lakini tatu, ambaye ni tofauti na iliyopita, sema wa husnil jiwar, na kuwa na mafungamano mazuri na kuwa jirani mwema juu ya wale ambao wewe unawaita huyu ni jirani yangu, uwe jirani mwema. Tukiyatekeleza haya, tujijue sisi na Allah tutakuwa ni vipenzi, sisi na Mtume sallallahu alaihi wasallam tutakuwa ni vipenzi. Lakini kinyume chake kikipatikana, sisi na Allah na mtume wake tutakuwa ni maadui. Je, tupo wapi baina yetu sisi na Allah na mtume wake? Ndugu zangu, amana kwa maana zote za amana, kila mmoja ile ambayo inayoitwa amana, ima yeye mwenyewe kuhakikisha anaipeleka nafsi yake kwenye njia sahihi itakayompeleka kwenye pepo ya Allah, atekeleze. Kuto kufanya hayo, bimaana anaihatarishia nafsi yake na mustakbali wa maisha yajayo. Ndugu zangu, kila mmoja anajijua yeye mwenyewe kwenye maisha yake anakwendaje, na wala asimtafute mchawi pale atakapoambiwa hichi sio sahihi, kwa sababu yeye mwenyewe anajijua, kama alivyosema Allah, balil insana ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Kila mmoja yeye mwenyewe anajijua, hata kama akiulizwa atatoa sababu. Hizo sababu ima zitakuwa za kweli au zitakuwa za uongo, yeye mwenyewe ndiye anayejua. Barakallahu li wa lakum alazim wa nafa'ani wa iyyakum ila ayati wa dhikril hakim. Aqul qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'du, usikum wa usi nafsi bitaqwallah qad faza almuttaqun. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada rehma Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wahusia ndugu zangu pia kuihusia nafsi yangu tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Kumalizia hotuba yetu yenye anwani ya maana ya amana. Amana kwa pande zote ya kinachoitwa amana, mtu anapaswa akiangalie, je, kinakwenda vile ambavyo sheria inataka au ni kinyume chake? Imam Qurtubi rahmatullah alayhi anasema innal amana min ajalli al-akhlaq, hakika ya amana ni katika tabia bora. Amana ni katika vipengele vinavyotengeneza tabia bora ya mtu, tena tabia yenyewe alislamia, ya Kiislamu, allati, tabia ambayo buniyat alaiha shari'atu rabbil bariya, Allah ameifuma sheria yake kwenye upande wa amana. Allah ameweka sheria ambazo zitakazoongoza hawa wanadamu zote zipite kwenye amana, ambazo ndizo zinazotengeneza tabia. Akasema wabil amana tuswanul a'rad, kupitia amana zile heshima za watu zitaweza kupata salama. Asiyekuwa mwaminifu hata ile thamani yake kwenye jamii inaondoka. Wabil amana tuswanul a'rad. Sio hiyo tu, faida nyingine wal mal wal amwal, na mali za watu zitapata usalama mbele ya Allah kwa kuwa huyu mtu atakuwa na amana. Ukikosekana uaminifu hata makazini, kitakachofuata ni wizi, na wizi huo una pande nyingi. Inaweza kawa huyu mwenye kazi yake hajatekeleza amana ya huyu mfanyakazi wake, anamshawishi huyu mfanyakazi aibe. Na inaweza kawa huyu mfanyakazi yeye kapewa cha kwake chote, lakini roho mbaya aliyekuwa nayo anaona anachopewa hakitoshi, anaamua kuiba, chote kinaingia kwenye nini? Ukosefu wa amana. Na mali pia zitakuwa hazina usalama iwapo amana itakuwa imeondoka. Pia asema wadimaa, na damu za watu zitakuwa salama iwapo amana itatekelezwa na pande zote. Pia asema wajamiu huquqi alibad, na haki zote za wanadamu zitapata usalama, zitakuwa salama iwapo hawa wanadamu watakuwa waaminifu. Nje na hivyo, kila mmoja atajiona yeye ni jabbar, atafanya anavyotaka yeye kwa sababu tu yeye ni fulani. Huu fulani wako mimi na wewe utatupeleka wapi mbele ya Allah kesho? Pia akamalizia kusema wabiha, kwa kutumia amana, yastaqimu halu nnas ma rabbil bariya, yale mazingira ya watu, hali za watu zitatengamaa kati ya hawa watu na Mola wao. Bimaana Allah atatekeleza yale ya kwake aliyewaahidi hawa viumbe. Iwapo hawa viumbe watatekeleza yale ambayo Allah amewaambia wafanye, wakivunja ya kwao, Allah anaharibu na yale ambayo wamekubaliana. Ndivyo dunia inavyokwenda hivi sasa. Ndugu zangu, amana. Akasema li anna al-amana ta'ummu jamia wadhaifi din, kwa sababu amana imekusanya vipengele vyote vya dini. Dini yote ya Uislamu imejengwa kwenye amana. Ikikosekana amana, kitakachofuata itakuwa ni vurugu mechi katika jamii, na ndiyo jamii tuliyokuwa nayo hivi sasa. Kila mmoja anakwenda anavyotaka mwenyewe, ni kama gari ambalo Breki zimefeli, alafu liko kwenye mteremko, linakwenda vurugu mechi, kwa atakayekatiza mbele basi ndivyo jamii ya Kiislamu inavyokwenda. Sio kwenye swala ni vurugu, sio kila kitu kimeharibika kwa sababu kinachoitwa amana kimevurugwa. Ndugu zangu, turudi kwenye makusudio ili tuwe salama mbele ya Allah tabaraka wa taala kesho. Mtume kumalizia sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi ile simuliwa na Ibn Mas'ud radhiallahu anhu anasema, jaa rajulu ila nabii sallallahu alayhi wasallam. Siku moja kuna mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, yule mtu akasema kumwambia Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, kaifa taqul fi rajulin ahabba qauman, hivi unamzungumziaje mtu ambaye yeye mapenzi yake kawapenda watu fulani, walam yalhiq bihim, lakini huyu mtu hajakutana naye nao hao watu, au hao watu hawajui, lakini amewasikia sifa zao akaamua kuwapenda. Huyu mtu atakuwa kwenye mazingira gani? Faqala nabi sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema, almar'u ma'a man ahabba, mtu atakuwa pamoja na wale atakayekuwa anawapenda. Tukiwapenda wale ambao waliyekuwa wamepita kwenye dunia hii wakatekeleza amana ya Allah, tukafuata mienendo yao, nasi pia kwenye huu mgongo wa ardhi tutapita tukiwa salama. Lakini tukijiendesha tunavyotaka wenyewe, tujue tutakuwa tumepoteza rasilimali ya uhai wetu kwenye mazingira ambayo yatakuwa hayana manufaa kwetu. Ndugu zangu, amana kila mmoja anapaswa aitekeleze, kwa sababu ndiyo iliyejenga maisha ya ulimwengu huu. Yakivurugwa kwenye upande wa amana, ujue kitakachofuata yatakuwa ni maangamivu yatakayowapata hawa waliyekosa sifa ya kuwa ni waaminifu, kama alivyosema Imam Ibn Baz rahmatullah alayhi, anasema fal amanatu min a'dhami khisalil iman, amana ni katika vipengele vikubwa vinavyotendeka au vinavyojenga imani ya mtu. Amana wal haya, sio imani tu, na maisha kwa ujumla, ili yaweze kuwa salama, yaweze kuwa mazuri kwa jamii itakayokuwa inaishi kwenye mgongo wa ardhi. Ikikosa amana, basi ujue na maisha lazima yaharibike. Pia akasema wal khiyana, khiana ni kinyume cha amana, min a'dhami khisali nifaq, ni katika vipengele vikuu vinavyotengeneza kitu kinachoitwa unafiki. Kwa ikikosekana amana kwenye nafsi ya mtu, huyu mtu moja kwa moja anajivika joho la unafiki. Tuombe Allah tunusuru sio miongoni mwa hawa. Ndugu zangu, amana kwa maana ya amana, kila mmoja anapaswa atekeleze kwa faida ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameziweka au ameziahidi, akituambia mtu akitekeleza mambo sita, yeye atamchukulia dhamana mbele ya Allah kwenye siku itakayokuwa nzito kuliko maelezo. Yaani mtu atapewa matendo yake au atapewa daftari lake, akiangalia anajua hapa sijafanya chochote na moto ndio mali yake. Sasa unapewa dhamana na Mtume ya kwamba utakuwa salama kwenye mambo sita ambayo tumeyakariri. Lakini pia nyingine akasema mambo matatu ambayo mtu akiyatekeleza pia Allah atampenda. Sio kupendwa na Allah, Mtume atatupenda. Ukipendwa na Allah utakwenda wapi? Ukipendwa na Mtume utakwenda wapi? Sasa chukua kinyume chake, umekiuka yale ambayo umepewa wewe dhamana ya kwamba utapendwa, ukaenda kinyume nacho. Allah atakupenda, atakuchukia. Kama atakuchukia utakwenda wapi? Bali insan ala nafsihi basira. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana Wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa aqimis salah.